Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara nyingine tena endelee kufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo unaendelea kuzipata kupitia Majanta Online TV. Bwana, tunafahamu leo draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika zimeweza kuchezeshwa, na kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika ambako huko mambo ni mazuri kwelikweli, wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kundi lao umeweza kupangwa na Raja Casablanca, lakini pia Horoya Simba pamoja na Vipers ya kule nchini Uganda. Hili ndio kundi la upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kundi C na kundi B. Kundi D ni kombe la shirikisho barani Afrika, TP Mazembe ya DR Congo, lakini wakati huo US Monastir ya Tunisia, Young Africans Tanzania na AS Lille di Bamako ya kule nchini Mali. So ni moja kati ya timu ambazo zimeweza kupangwa na timu zinazoshiriki michuano hiyo kwa hapa nchini Tanzania. Sasa imeweza pia kutolewa ratiba ambayo itaanza Februari 12 na hiyo ni 2023 ambako wananchi Young Africans wataanzia ugenini wakipepetana na US Monastir, ni timu ambayo inatokea kule nchini Tunisia. So kwa namna hiyo wananchi wanaanza ugenini. Sasa vipi mtazamo wako kuhusiana na wananchi? Basi endelea kushare, lakini pia hakikisha una subscribe na kila kitu kiweze kwenda sawa, na uweze pia kupata taarifa nyingine kemkem ambazo umekuwa ukiendelea kuzipata. Lakini kwa upande wa kwao wekundu wa Msimbazi Simba, Februari 10 hadi 11 pale wataanza katika dimba la ugenini nao pia wakicheza na Horoya. Ni moja kati ya vitu ambavyo pengine wengi walikuwa wanafikiria pia hivi vilabu vyetu vitapangwaje, na Horoya ni timu ya kule Guinea. Kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo ratiba ilivyo klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.